Mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo Jumanne ya tarehe 30 mwezi huu hapa wa 10 2024. Kulikuwa na mchezo mmoja tu ambao ulipigwa huko visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani ni Complex, na hii imewakutanisha mabingwa wa kihistoria yani Young Africans kumenyana na mabingwa ambao kwa sasa ndio wanaonekana kuwa tishio sana kwa msimu huu hapa, huku wakiwa wameshinda game 7 bila kupoteza mechi hata moja. Hii ya leo ilikuwa ni kama mechi ya 8 hivi, na hii leo wameanza sasa kuonja ile joto ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakikubali kichapo cha goli 1-0. Hii ndio Yanga. Yanga kupitia mshambuliaji yake Pacome Zouzoua dakika ya 66 tu alichangua ngome ya Singida Black Star na kuachia shuti moja kali sana ambalo lilikwenda moja kwa moja kule anakotagia njiwa kule na kufanya kuandika ubao, kuandika Yanga 1 Singida Black Star 0. Hiyo goli hilo lilidumu mpaka dakika ya 90 huku ukiwepo zile kosa kosa za hapa na pale, lakini mwisho wa siku kinara walikuwa ndio hawa mabingwa wa kihistoria Young African. Sasa kwa takwimu hii tu inaonyesha kuwa tayari Yanga amekwisha mfunga Singida ambaye ndio kwa sasa alikuwa anaongoza ligi, na tayari amekwisha mfunga Simba Sports Club, na bado tu mechi moja tu ambayo Yanga naamini wakishinda mechi hiyo, na mechi ambayo wanatakiwa washinde Yanga ni mechi ya kati yao na Azam FC. Ikitokea wameshinda mechi ya Azam FC, manake watakuwa wamefunga wale mabingwa wote ambao watakuwa kwenye line ya kugombea ubingwa. Manake ukifanya hivyo unaweza kuwa na 90% ya kuwa bingwa. Kwa hiyo Yanga naamini kabisa akimfunga Azam wakikutana, manake atakuwa amefunga zile top 4 zote, big 4, zile top 4 zile za juu. Yani unaanza na Singida, manake sasa hivi kwenye msimamo kuna Singida, kuna Simba, kuna Yanga, na sasa hivi na maana Yanga tayari yuko juu ya Simba kwa sababu tayari ana pointi zaidi ya Simba. Sasa ukija ukimfunga pia Azam, hizo ni timu ambazo zipo kwenye laini ya ubingwa. Maana kama umeweza kuwafunga hao wote ukakusanya pointi zote 12 kwa hizo timu zote tatu, maana wewe una asilimia kubwa ya kuwa bingwa. Kwa hiyo Yanga ninaamini kabisa kama atapata ubingwa mbele ya Azam FC pasipo kujali back to back kupata ushindi, lakini naamini kabisa kwa 90% Yanga inaweza kuwa bingwa tena kwa msimu huu wa 2024 2025, kwa 90% ikitokea tu atapata ushindi kupitia Azam FC. Na hili hapa ndio goli ambalo alilifunga hapa Pacome Zouzoua. Aliangalia ni goli ambalo lilifungwa, goli la kiwango sana. Golikipa alishindwa kufanya chochote kile, yani kuamua lolote mpira huu ulipokuwa unaelekea nyavuni. Bwana, hii ni Maira Online TV na hii ni Sport Zone. Unachotakiwa kufanya tu hapo, gonga subscribe kisha turn on bell notification ili uwe wa kwanza kupata habari na kuhabarika. Karibu.